Siku ni mrefu, lakini mapambazukoni, nina imani nitamwona Bwana, naye hatalitenda jambo jipya, tanifuta machozi yangu. Haleluya.
Ipo siku nitamwona Bwana anifute machozi yangu. Ipo siku nitamwona Bwana anifute machozi yangu. Nimelia vya kutosha Bwana, nifute machozi yangu. Nimelia vya kutosha Bwana, nifute machozi yangu. Ipo siku nitamwona Bwana anifute machozi yangu. Ipo siku nitamwona Bwana anifute machozi yangu. Katika mapito yangu, moyo wangu mngoje Bwana. Ipo siku nitamwona Bwana anifute machozi yangu. Ipo siku nitamwona Bwana anifute machozi yangu.
Haleluya.
Mungu anakuwazia mema, mpendwa, usife moyo. Ipo siku nitamwona Bwana anifute machozi yangu.
Haleluya.
Ipo siku nitamwona Bwana anifute machozi yangu.
Nitamwona Bwana naye atatenda makuu. Nitamwona Bwana. Siku ni mrefu, lakini asubuhi yaja ya furaha. Haleluya.
Mpendwa, simama kwa imani, ipo siku utamwona Mungu. Ipo siku nitamwona Bwana, anifute machozi yangu.
Tamwona Bwana.
Ipo siku nitamwona Bwana, anifute machozi yangu. Kilio chako kitakoma, ushuhudie makuu ya Mungu. Ipo siku nitamwona Bwana, anifute machozi yangu. Ipo siku nitamwona Bwana, anifute machozi yangu. Nakutabiria mema, mwakani umwone Mungu. Ipo siku nitamwona Bwana, anifute machozi yangu. Ipo siku nitamwona Bwana, anifute machozi yangu.
Mpendwa, nakutabiria ukamwone Bwana katika kazi zako, mwone Bwana. Haijalishi umelia muda mrefu, Mungu anaenda kuyajibu maombi yako. Haleluya.
Neno la Mungu ni kweli, atatimiza neno lake. Ipo siku nitamwona Bwana, anifute machozi yangu. Ipo siku nitamwona Bwana, anifute machozi yangu.
Haleluya.
Ipo siku utamwona Bwana na usahau mapito yako. Ipo siku nitamwona Bwana, anifute machozi yangu. Ipo siku nitamwona Bwana, anifute machozi yangu.
Wapendwa, Mungu ni mwaminifu siku zote. Usikubali mtu hata yeyote akudharau kwa udhaifu wako. Mpe Mungu nafasi ya kwanza, naye Mungu atayaumba mambo mapya katika maisha yako. Hallelujah. Thank you, Jesus. We bless you.
Ipo siku nitamwona Bwana, anifute machozi yangu. Ipo siku nitamwona Bwana, anifute machozi yangu. Ipo siku nitamwona Bwana, anifute machozi yangu. Ipo siku nitamwona Bwana, anifute machozi yangu.
Hallelujah.
Ipo siku nitamwona anifute
Bwana, nina imani nitakuona na utazama mlima wako. Biblia inasema mtumishi wako Bwana Daudi akauliza, niinue macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwako uliyeumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo. Bwana, nakuinulia macho yangu nikisema ya kwamba wewe ndiye kimbilio na msaada. Nisaidie, nifute machozi niliyolia. Futa huyu mama machozi yake, futa huyu mzee machozi yake, huyu kijana anakulilia Bwana, ingilia kati, mwonekanie Bwana, na nena kupanuka kwa biashara za watu. Bwana, mfute machozi waliolia kwa sababu ya magonjwa. Natamka neno.
Uzima kwa miili yao. Bwana, wanaolia kwa sababu ya kuhangaishwa na mateso ya kila aina, wanaosumbuliwa na kuteswa na mapepo, waliofungwa na kila aina yote ya masumbufu, na watamkia neno la kuamka upya. Na I speak a word of restoration in their lives, na nena neno la urejesho, wakafutwa machozi na watashuhudia makuu na mema yako kwa jina la Yesu. Pendwa, pokea ushuhuda wako. Pendwa, pokea muujiza wako kwa imani. Haleluya.